Oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Frederick Sumaye ambaye ni mratibu wa kampeni kanda ya Kaskazini, kisaidiwa na mjumbe wa kamati kuu ndugu Namelok Sokoine, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Patrick Boisafi, kamati za siasa ngazi ya mkoa na wilaya, wenza wa viongozi wana Millennium, wagombea wa ubunge ndugu Anne Kilango Malecela wa jimbo la Same Mashariki na Dr. David Matayo wa jimbo la Same Magharibi, wagombea wote wa udiwani wa wilaya hii ya Same, viongozi wetu wa dini, lakini tambue na wazee wa Same, wazee mashuhuri wa Same, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana, vikundi vya hamasa, ndugu wanahabari, Same oye! Mreveli, Herehoa, nashukuru sana. Pabakie hivyo hivyo Herehoa, msichafue, msichafue hata kidogo. Ndugu zangu, niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutufikisha Same tukiwa salama. Wenye mabango shusheni basi wengine waone mbele. Shusheni wengine waone mbele, mabango yote shusheni. Kwa nashukuru kwa kufika hapa Same salama, lakini nashukuru wakati nakuja huku nikitoka mkoa wa Tanga nilifanyiwa send off pale Korogwe. Pale walinifanyia send off. Lakini nimefika Same, hii reception nimeielewa. Same oye! Hii ni kweli reception. Ina maana wana Same wamenikubali na walikuwa wananisubiri kwa hamu. Kama wana Same ni wakwe na mashemegi, basi nimekubalika. Same oye! Nawashukuru sana, nawashukuru sana wana Same kwa umoja huu na mshikamano mliouonesha. Nashukuru sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, lengo la ziara yetu mara hii si kikazi, bali ni kuja kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuomba kura. Lakini kabla kufanya hivyo, mniruhusu nami nipitie kidogo. Wabunge wamesema, wagombea ubunge wamesema yale tuliyoyafanya, nami nitagusia machache sana. Niseme tu kwanza, nikiri mabilioni yameingia kwenye wilaya hii kwa sababu ya kufanya kazi za maendeleo. Same oye! Kwenye sekta ya umeme wamesema ilani ya uchaguzi ilitutuma tupeleke umeme kwenye vijiji vyote, lakini tumefanya zaidi, tumekwenda kwenye vitongoji. Nataka niwaambie kwa Tanzania nzima tumeshamaliza nusu vitongoji, nusu vilobaki. Nadhani mwaka mmoja na nusu unaokuja Tanzania yote itawaka umeme. Tanzania oye! Lakini niwaambie, mwaka 2010 nilipoanza kampeni kwa mara ya kwanza kama mgombea mwenza, kituo cha kwanza kwenye kampeni zile ilikuwa hapa Same. Na nilikwenda kwenye kijiji kimoja, sikumbuki jina, kulikuwa na uwanja wa kampeni Hedaru, na pale nilikikuta kizahanati kibovu sana, na lililonisikitisha walikuwa wanatoa huduma za kina mama wajawazito kujifungua pale, lakini hali niliyoiona haikunifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mgombea mwenza, lakini niliweka nia kichwani kwangu Kurekebisha hali ile kwa Tanzania nzima. Leo namshukuru Mungu nimeweza kuirekebisha hali ile. Nimeweza sana kurekebisha. Na tutaendelea kujenga hospitali za wilaya, kujenga vituo vya afya vyenye zana kamili za matibabu, lakini pia madawa na watumishi. Tutaendelea kufanya kazi hiyo. Nilikuwa Tanga na kule Tanga nadhani ilikuwa wilaya ya Pangani, hapana, Pwani, Chalinze na Bagamoyo. Katika kutoa taarifa za huduma za afya, hawana mwanamke aliyefariki wakati wa kujifungua kwa mwaka mzima huu. Na hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Kufa kupo, tutakufa, lakini kujifungua isiwe sababu, kuleta maisha mapya isiwe sababu. Kwa hiyo tutajitahidi kueneza vituo vya afya, hospitali za wilaya zenye vitendea kazi kamili kwa Tanzania nzima. Na kwa hapa Same, kwa wilaya ya Same tumeshafanya vituo tulivyovifanya nadhani kama 6 hivi, na sasa tunakwenda kukamilisha vituo vingine vya afya 3 na zahanati 5 ambazo tayari zinajengwa. Lakini mbele huko tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya kwenye kata za Vudee, Mshewa na Makanya. Tunaendelea kujenga vituo vya afya. Same oye! Katika masuala ya maji safi na salama, maji safi na salama, tumeweza kuinua kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kutoka asilimia 45 mwaka 2020 hadi asilimia 95 katika maeneo ya mjini, na vile vile kutoka asilimia 49 karibu 50 kufikia asilimia 62.1. Lakini katika hatua ya kihistoria tulikamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa Same Mwanga Korogwe, na nadhani tayari umeanza kutoa huduma. Tunajipanga kwenda na awamu ya pili ambayo itamalizia kata zilizobaki upande wa Same na kuingia kule Korogwe. Kwa ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania, ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma maji safi na salama karibu na alipo. Hiyo ndiyo ahadi yetu. Kwa upande wa elimu, tutaendelea kujenga miundombinu ya elimu, tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo, serikali italipia watoto wetu, tutaendelea kujenga VETA, lakini pia tutaendelea kutunisha mfuko wa wale wanaokwenda vyuo vikuu waweze kukopa na wende vyuo vikuu kwa wingi zaidi. Ndugu zangu wa Same, ndugu zangu na Same, natambua ajenda yenu kubwa zaidi ya miundombinu barabara. Niseme kwamba tulianza na ujenzi wa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same yenye urefu wa kilomita 101, ambapo barabara hii tumeigawa kwa sehemu mbili, lots mbili. Kipande cha kwanza ni Mkomazi Ndungu kilomita 36, ambapo ujenzi umeanza na gharama yake ni bilioni 59. Lakini pia mkandarasi hapa ameshajenga kilomita 10. Lakini vile vile tumeshampata mkandarasi wa ujenzi wa sehemu ya pili ya Mroyo Same kilomita 51, na tayari tulisha saini mkataba, tunasubiri mkandarasi kumlipa fedha za awali ili aanze kazi. Niwahakikishie kuwa tunaenda kukamilisha barabara hii muhimu kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo. Vile vile natambua kwa kule tarafa za Mamba na kwengineko kunakolimwa tangawizi, wakati wa mvua ni shida sana kuteremsha tangawizi kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunakwenda kuzijenga barabara za milimani kwa kutumia zege na lami.
Vipande zege, vipande lami. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kufanya kazi hiyo, lakini tunakwenda kuzifanya barabara hizo, na nadhani zile barabara zilizoombwa na wagombea hapa zinaingia katika kundi hili. Lakini niseme kwamba tutaendelea kuongeza bajeti kwa TARURA ili tuboreshe barabara za vijijini. Nalifahamu pia swala la wanyama waharibifu wanaoharibu mazao ya wakulima na hata wakati mwingine kudhuru wananchi katika kata za Kisima, Same mjini, Stesheni, Njoro, Vumali, Ruvu, Bangalala na Makanya. Tunafahamu kwamba adha hii ipo, lakini nataka niwaambie tayari tumejenga kituo cha kudhibiti mwenendo wa wanyama hao waharibifu kata ya Maore. Pale tayari kuna kituo ambacho tunakwenda kukipa zana zote za kisasa. Tunakwenda kuweka ndege nyuki au drone ambayo itakuwa inawafuata na wakati wowote ule wanaonekana wapi wapo, na askari wetu wanakwenda kuwarudisha na kuwadhibiti. Kwa hiyo tatizo hili tunalijua, mkitupa ridhaa tunakwenda kulishughulikia. Nafahamu pia kiu yenu ya kupata kilimo cha umwagiliaji maji, na tayari kama alivyosema mgombea ubunge pale Ruvu tumemaliza upembuzi yakinifu, na tukirudi tena mkitupa ridhaa tunakwenda kujenga skimu ile ili wananchi kule wakafaidike. Lakini pamoja na bonde la Ruvu, tunatekeleza pia ujengaji wa bwawa la Mkomazi, ambalo litafaidisha watu wa Korogwe na sehemu ya watu wa Same watafaidika na bwawa lile kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Imani yetu ni kwamba maeneo haya mawili yanaweza kuzalisha chakula cha kutosha sana na kukuza ile ajenda yetu ya kilimo biashara. Ndugu zangu, hatukuwasahau wafugaji. Ufugaji vile vile na kwenyewe tumetoa ruzuku za kutosha za chanjo, tumejenga majosho, minada mipya na mambo mengine ya ufugaji, na wenyewe nao tumewashughulikia vya kutosha. Nizungumzie kidogo ombi la wilaya ya Kichama. Niseme Mheshimiwa mgombea, hili tunalichukua, siwezi kulitolea maamuzi hapa, lakini tutalichukua, tutakaa kwenye chama na tutajadili tuone inavyowezekana. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwaambie wanasame kwamba yajayo yanafurahisha. Ndugu zangu, kapigieni kura Chama cha Mapinduzi. Twende tukatengeneze utu wa mtu, twende tukaunawirishe utu wa Watanzania, na ndio maana tunasema kazi na utu. Tupeni kazi, tunawirishe utu wa Mtanzania, Tanzania yetu isonge mbele. Sasa ni wakati wa kuomba kura. Madiwani wako mbele yetu hapa. Nitatoa ilani kwa wagombea ubunge, alafu kwa pamoja tutaomba kura.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na
Ilani zinazogawiwa ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Same. Wagombea wanapewa ilani hizo. CCM oye!
CCM oye! Same oye! Eti Same hoi hai haye. Aya, na waona mko hai, maana uwanja uko hivi, vaibu la maana liko uwanjani. Same oye! Hebu bendera juu, wale wa tarehe 29 watakao kwenda kupiga kura, bendera juu. Mwangalie jirani yako, Alafu niambie huyu hajanyoosha huyu. Same oye! Sasa ndugu zangu, mimi mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wenzangu wanaogombea ubunge ndani ya wilaya ya Same, majimbo yetu mawili ya Same Mashariki na Same Magharibi, na madiwani wetu wa kata za Same, wote tunaomba kura zenu. Tunamwomba Mungu atuamshe salama tarehe 29 mwezi wa 10, na wote kwa pamoja. Hebu mabalozi wa nyumba kumi kumi zile, mabalozi mikono juu, mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi oye! Sasa mabalozi, ukiamka kwenda kituoni, hakikisha watu wako wote kwenye nyumba zako wanapiga kura. Wengine nenda nao, wenye dharura weka huyu hayupo sasa hivi, mrudie, mchukue akapige kura. Kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu tunajaza viwanja wakati wa kampeni, na huu ndio mshikamano wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sasa mshikamano huu tukauoneshe kwenye sanduku la kura ndugu zangu, na itatusaidia wale wasiotutakia mema Tanzania kufumba midomo yao, kwamba sasa hivi wakiona mikutano tayari wamegwaya, waende wakamalizwe kabisa kwenye masanduku ya kura. Kura oye! Tarehe 29 mwezi wa 10. Ndugu zangu wa Same, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.